Yaani mwaka mpya tumeingia na kitu kinaitwa TRA. Touch, release and attack. Huu mwaka mpya hatari huu. Yaani mwaka mpya huu ni touch, release and attack. Bwana, nakwambia hivi. Yaani sisi watu wa Yanga, sawa? Maana hapa nasikia watu wanaongea ongea, kuna mengi sana yanaongelewa, kuna watu wanajivisha vyeo ambavyo hawana. Sijui umeelewa. Sasa wenye vyeo vyetu tumefika, tumekuja, sijui umeelewa. Hii Yanga, sawa, tunavyokuambia kwamba TRA, touch, release and attack, sawa, tuna maana kubwa, sijui umeelewa. Maana yake nini, sawa? Unajua hapa Tanzania, sawa, kuna mamlaka ya ukusanyaji wa mapato inaitwa TRA, sijui umeelewa. Wale mabwana kazi yao kukusanya mapato, si ndio? Katika taasisi zote, katika makampuni yote, sawa, ili mradi kufanya nini? Kurudisha mapato kwa serikali. Kazi yao nzuri sana, wanajitahidi. Sasa katika soka la mpira, katika ligi ya NBC kuna wakusanyaji pointi, sijui umeelewa? Wakusanyaji pointi ambao ni Young Africans, sawa? TRA wa kwenye NBC ni Yanga, sijui umeelewa? Na shughuli yetu imeanza. Tunaona TRA wakijaga maduka anaanza kufungwa, watu wanakimbia kimbia, wanafunga mafremu, kuna watu wanataka kukimbia KMC huko. Sasa shughuli imeanza, tunataka kufunga maduka. Tunataka kufunga. Sasa maduka kwenye NBC ni hizi timu, sijui umeelewa? Sisi tunakuja sasa kukusanya pointi zetu. Sawa, tunaanza kampeni kabambe ya kukusanya pointi zetu. Sijui umeelewa? Hatuna haraka, sawa, wala hatutaki pia kwenda taratibu. Tunaenda kwa wastani. Yaani tunakuja kwa spidi, sawa, tunakulainisha ukichoka, tunakutuliza kidogo ili mradi tupate pointi zetu tatu muhimu. Sasa hii ni operation kabambe ya kukusanya pointi, sawa? Yani yale mamlaka ya kukusanya pointi NBC tunayo sisi sasa hivi. Tumeanza, sijui umeelewa? Juzi kati hapa tulishekisheki, watu wakawa wamejisahau sahau, kumbe ilikuwa likizo bwana. TRA tulienda, tulikuwa likizo. Tulikuwa likizo. Sasa tumerudi.
Natamani niulize, kuna baadhi ya watu leo hii nimepata kuona kuna page moja, kuna mtu akaandika miezi mitatu maana ya ligi mpaka March 1.
Ndio.
Akasema hii miezi mitatu bila gusa achia twende kwao, hii kampeni inaenda kupotea kabisa katika miguu ya wanayanga wengi na midomo ya mashabiki wengi sana.
Ndio.
Hapo je, kweli hii gusa achia twende kwao ikimalizana na Mazembe itakuja kukatika kabisa mpaka ligi itakapokuja kuendelea?
Mimi nataka nikuulize swali moja dada yangu, sawa? Unajua kujibu jinsi ya kujibu swali, kuna swali kwa swali, swali kwa mfano na swali kwa jibu. Mimi nakupa swali kwa swali, sawa? Ili nchi iendelee lazima mapato yakusanywe, si ndio? Tanzania inategemea kukusanya mapato. Ushawahi kusikia hata siku moja wewe wizara ya kukusanya mapato au TRA wakafilisika au ukasikia kwamba TRA wameshindwa kufanya kazi yao? Nchi itaendaje? Sasa Yanga ndio TRA ya mpira wa Tanzania, tunafilisikaje? Tunashindwaje kuendelea? Sisi tutakusanya mapato kama ilivyokuwa yani ilivyokuwa plani yetu na mipango yetu ni kukusanya mapato. Mapato yetu sisi ni pointi tatu muhimu za kwenye NBC, sijui umeelewa. Na tukitoka hapo tunazihamisha katika klabu bingwa. Unajua kuna michuano miwili Afrika, sawa, mikubwa. Kuna CAF Confederation Cup afu kuna CAF Champions League, sijui umeelewa. Kuna ligi ya mabingwa afu kuna ligi ya uchochoroni. Unajua maana ya Confederation ni uchochoroni. Uchochoroni.
Kwa nini?
Uchochoroni, yani ligi fulani hivi ya mchongo mchongo, sijui umeelewa.
Mlicheza lakini pia.
Nilicheza lakini kipindi hicho na mimi nilikuwa ndio najitafuta sasa, nimejipata. Baada ya TRA huto nisikia tena nikacheza ligi kama hizo, sio umeelewa? Sasa nitatoka kuzikusanya pointi tatu kutoka katika nini? NBC Premier League kama TRA hapa Tanzania, mimi Young Down Africans, alafu nitaenda kuzichukua kule NBC. Sasa kule wapi? Club bingwa, sio umeelewa? Nitaanza na falsafa yangu. Kwa hiyo anaohisi kama hii kampeni inaenda kuisha, huyo ni muongo. Na sisi kampeni zetu tunazimaliza wenyewe kwa ajili ya kuanzisha kitu kingine. Sijui umeelewa? Yule dogo Alikamwe pale, yule kijana wetu, sawa, yupo pale kwa ajili ya kuhakikisha kuona kwamba kikitoka hiki kinaingia hiki, tukitoa chuma tunaleta chuma, sijui umeelewa? Tunatoa TRA baada ya kuwa ishatukusanyia pointi zetu, tunakuja kuleta nini? Kuleta kitu kingine. Kwa hiyo hawa wanatuhofia tu. Hii imewatesa sana. Touch, release and attack inawatesa sana kwa sababu wanaona mazao yake. Bwana kocha wetu amekuja ana mechi tano. Katika mechi tano na magoli 10 na ngapi? Ana magoli 15. Si umeelewa? 18. Aya jamani samani. Bwana kocha wangu naomba unisamee. Magoli 18. Wewe duniani ushamuona kocha gani atakayecheza mechi tano na magoli 18 kama sio Man City kwenye ubora wake? Si umeelewa? Kwa hiyo tumeanza zile kampeni ya kukusanya pointi zetu tatu na magoli yetu ya kushanta. Kuna mtu alikuwa anatamba tamba na vigoligoli.
Ina maana Fadlu alishindwa hiyo?
Na ndio maana sasa anawezaje?
Fadlu kashindwa hilo. Maana kaongea sana.
Sasa wewe kama kila mechi yako unashinda goli moja, goli moja lenyewe mpaka pigiwe penalti, wewe utakusanya magoli 18 ndani ya mechi tatu? Huwezi kusanya bwana. Si umeelewa?
Mashine ya Kijerumani tuliwaambia hii mashine inayokuja iliziki kufunga. Yaani ukitia kamba anaita watu kati, tunataka magoli. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hizi 3 4 alafu kila siku anapanda 1 2 3 4. Sasa mimi najiuliza kuna mtu tunakuja kukutana naye, sijui nasikia bwana ligi kidogo imestopishwa. Hapo ndo ponya ponya yake. Lakini sasa mimi nataka niulize, mnara wetu unapanda. Je, huyo ndugu yetu utamkuta mnara tukiwa kwenye dozi gani? Watu wamekula 1 2 3 4 5. Sasa anayefuata huyo anakuja kula huu mnara na dozi gani? Anajijua mwenyewe.
Wewe kwa haraka haraka unasema unakuja kula ngapi?
Mimi haki ya Mungu naziona hapa kama sio 7 80. Aha, tunazungumzia 7 8 huko.
Padlock yako benchini sababu.
Sasa huyo anashinda goli moja dakika 90 tena za penati, kwa nini mimi nisimpige goli 7?
Wewe uogope kauli yao ya ubaya ubwela?
Ubaya ubwela. Sasa mimi kauli ya ubaya ubwela, hizo kauli za Kizalamu, sijui za makabila gani huko. Mimi unaniambia hizo kauli mimi za nini? Mimi nakuletea kauli za kizungu, kauli dunia nzima zinatumika, touch, release and attack. Sio umeelewa? Dunia nzima ubaya ubwela ukipeleka South nani anaielewa? Ubaya ubwela ni kitu hapa nikupeleka Marekani nani anaelewa? Lakini nikisema touch, release and attack, dunia nzima inajua kwamba tunazungumzia kitu gani. Na ni lugha za kimpira. Ubaya ubwela lugha ya kimpira. Touch. Unaona? Gusa. Release, achia. Si umeelewa? Attack, twende kwao, si umeelewa? Shambulia. Hizo lugha za kimpira, alafu sisi tuko kwenye tasnia ya mpira. Si umeelewa? Unaletea lugha za ajabu ajabu hizo, hata kuzitaja kwanza naona aibu.
Mmoja kati ya watu walizungumzia hiyo gusa achia twende kwao, akasema hiyo ndio jinsi ambavyo kila mmoja anatakiwa acheze mpira. Mpira ndio unatakiwa uwe hivyo. Simba angecheza hivyo, Yanga angecheza hivyo.
Ndio.
Hiyo ni kama falsafa tu wenyewe wanakwambia.
Ndio maana nimekwambia ni lugha ya kimpira, sijui umeelewa, kwamba kila mwana mpira, kila mwana michezo anatamani sawa kuona kile kitu kilivyokuwa kina tija katika soka letu, sijui umeelewa. Unabidi ukitoa kitu, ukitunga kitu, ukibuni kitu, lazima kifanane na mazingira uliyokuwepo, sijui umeelewa. Ndio maana unaona imemgusa kila mtu, sawa. Sasa hivi Aziz Ki akishika mpira anamwambia mtu touch touch, akija Pacome anamwambia release, achia. Boka huko anafunguka, anakwambia hataki, twende kwao, si umeelewa? Inatiwa jalo, Dube anajiweka kati. Ndio unasikia mwisho wa mechi tunashinda goli 5. Sasa wewe touch, release and attack afu kapate penalty.
Tuingie sawa, tuangazie moja kwa moja.
Haviendani.
Jumamosi mko na mchezo, mnacheza na TP Mazembe. Wanakuja nyumbani pale pale Benjamin William Mkapa.
Wala
Wenyewe wanakuambia tutakutana nyumbani.
Ndio.
Natamani sana tuzungumzie huu mchezo kwa uchache kabisa. Mara ya kwanza mmeweza kusuluhu nao kule 1-1.
Ndio.
Hapa nyumbani mnakuja kuhakikisha kitu gani kwamba ile gusa achia tuende kwao ambao unaizungumzia wewe inakuja kuwa adhibu pia mpaka TP Mazembe?
Ndio. Ase bwana, huyu jamaa kaja katika kipindi kibaya sana. Kaja kipindi ambacho Yanga tuna hasira, na kaja kipindi katika Yanga tunahitaji kumaintain falsafa yetu. Tunataka kuendana nayo, ya gusa achia twende kwao. Sasa huyu nitamgusa, afu nitamwachia, afu nitaenda kwao. Sijui umeelewa? Yaani nitamgusa, nitamwachia. Kuna muda nitamwachia achia, afu nitakuja kwake sasa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo namaanisha nini unajua? Huyu Mazembe akija hapa, yaani hatoki, sijui umeelewa? Lazima nimpige za kutosha, lazima nimpasue za kutosha, sijui umeelewa? Wananchi popote mlipo Tanzania, sawa, tunawasii, tunawaomba mje kwa Mkapa, mujazane vya kutosha, mkae kwa wingi, muje kwa amani kabisa, mkiamini tunakuja kuchukua pointi 3. Yaani mambo ya TRA, mambo ya kukusanya pointi 3 yanaanza na yanaendelea. Kwa hiyo tutazikusanya Benjamin William Mkapa, watakuja na tutachukua pointi zetu, sijui umeelewa. Kwa hiyo mwananchi popote ulipo, tunakusii uje kwa Mkapa. Mimi mwenyewe nitakuwepo bwana pale. Bwana Baraka, katibu wa Yanga tawi la Makumbusho, nitakuwepo pale. Oya Baraka Yanga huyu, sijui umeelewa. Yaani madini yote yale ya hatari hatari, oya unayapata hapa. Karibu, karibu pale Benjamin Mkapa.
Tumalize na hili. Akitokea Ahmed Ally hapa, unataka kumwambia?
Akitokea Ahmed Ally, mimi nitamwambia tu ajitahidi kuwa mbunifu. Sio umeelewa? Nitamwambia ajitahidi kuwa mbunifu, aache kuongea lugha ambazo sio za kimpira, alete lugha za kimpira.
Ina maana Ahmed haongei lugha za kimipira?
Sijui umeelewa? Sio lugha ya kimpira. Ubaya ubwela lugha gani? Hizo si lugha za Kizalamu hizo? Hizo si salamu za watu hizo. Sasa unaniambiaje lugha za kimpira? Kwa hiyo bwana nakwambiaje? Na kingine ndio nataka kuambia ndugu waandishi, sawa? Ukitaka madini mazuri, karibuni sana hapa Makumbusho. Sisi tunazungumzia mpira, sisi tunazungumzia ushabiki. Ukitaka ushabiki tunakupokea, ukitaka mpira tunakupokea. Sio umeelewa? Yote ni kwa ajili ya kukuza soka letu, yote ni kwa ajili ya manufaa ya ligi yetu ya NBC na manufaa ya klabu zetu hizi, Simba na Yanga na klabu zetu zingine. Kwa hiyo Yanga tunaendelea kutoa dozi na tutaendelea kuwafanya watu wapate jakajaka la moyo.
Sawa.